Zimesalia siku chache kutamatisha mwaka 2024 na miongoni mwa matukio makubwa mwisho wa mwaka huu ambayo tunakwenda kuyashuhudia kwa wapenzi wa burudani kwa namna moja au nyingine ni usiku wa mkesha wa Christmas tarehe 24 kuelekea tarehe 25 ambayo ni usiku wa Christmas. Kunafanyika Christmas Comedy Festival inafanyikia Kahama. Mhusika ni MC Pilipili, niko naye hapa, tunapiga story nyingi. Walau watueleze wamejipangaje, surprise gani zitakuwepo. Wewe mwanamichezo, mdau wa burudani ambao unatamani kucheka kwenye engo zote za Tanzania, tukutane Kahama tarehe 24. MC Pilipili anatupa ratiba kamili hapa kutueleza kile ambacho wamejiandaa kwa ukubwa na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Karibu sana, hii ni Mpenja TV. Naitwa Diego, picha nakupa Yusuf Poison Khan. Karibu tuzungumze na MC Pilipili. Kaka, vipi hali?
Bwana popo mzee, mambo vipi?
Uko sawa?
Safi, shwari kabisa.
Heri.
Heri kabisa bwana.
Christmas Comedy Festival naona umekuja ki Christmas.
Bidi nipige kabisa, maana nianza kujiandaa, kujiweka sawa. Maana unajua zamani sisi tulikuwa ukishakula pilau, ukanywa soda, inabidi kuwaonyesha sasa kwamba ulikunywa soda. Unakuwa unatembea ukishakunywa soda ile. Unajua kuna soda inabaki kwenye ulimi hapa.
Kuna ile na hivi.
Kwa unakuwa unatembea kwa marafiki zako.
Unaonyesha.
Mradi waone wale ni hatari.
Nakubali.
Kwa hiyo tulipokuwa vijana vijana sasa tukawa tunapenda basi kila nini ukisikia klabu unaenda. Kipindi hicho sasa step hatuzijui.
Kwa ukienda unacheza.
Kwa sababu uko umekaa hivi, nyimbo ikaa inapigwa ikaachiwa huko. Labda huyo mtoto ni step yote inakuja. Kama sasa hivi kwenye mapiano yani.
Unaenda
Aya. Sasa ukisimama pale ndio unaona miguu haina ushirikiano na kiuno. Kiuno mara kwaya mara nini.
kila kitu na kivyake.
Lakini Christmas Comedy Festival ni tukio la kitaifa ambalo linafanyikia Kahama kwa ajili ya kuwaburudisha Watanzania. Kwa hiyo watu wanatoka mikoa tofauti tofauti, na this time tumeiangazia kanda ya Ziwa. Last time mwaka uliopita ilikuwa ni kanda ya kati, tulifanyia Dodoma. Christmas Comedy Festival ilikuwa Dodoma. So this time tunaifanyia kanda ya Ziwa, na kanda ya Ziwa in English Cassette of Milk.
Kaseti.
Cassette of Milk. Yaani cassette is kanda.
Kanda miliki maziwa.
Naam. Sababu unajua Kiingereza sio lazima ukaze sana.
Ufikirie kidogo tu.
Hata Mwamba wa Umalila is my friend of welcome. Kwamba Mwamba wa Umalila ni rafiki yangu wa karibu.
Wakati
Hatari. Sasa bwana, show itakuwa ya aina yake bwana. Ambayo itafanyikia pale Kahama, na tutahakikisha ya kwamba kila mtu ambaye anafika pale anacheka. Na sio nasema kule tuko na Wasukuma wengi, tuko na watu wa madini wengi. Tunapiga ugali tu. Asubuhi ugali. Na sasa hivi ndio maana mtu akijitambulisha, wewe muangalie Kajala, muangalie huyu dada anaitwa Queen Masanja, unajua kabisa hao ni Wasukuma. Sababu Wasukuma unajua wanakula chakula ugali asubuhi. Sasa asubuhi unajua ule ugali ukipiga unapitiza kwenye tumbo, unakuja kuna sehemu unajikusanya.
kwa Kajala umejikusanya.
No.
Sawa.
Bwana, show itakuwa ya aina yake. Tunaleta makomedian wote wakali ambao unawajua. Kwa hivyo
Lakini hilo ndo la muhimu ambalo pia nilikuwa nataka kulisikia. Nani na nani ambao tutegemee kuwaona?
Okay. Kwanza kwa surprise kabisa tunamleta Leonardo. Leonardo ni moja kati ya makomedian ukitaja watatu wakali Tanzania na Afrika Mashariki sasa hivi. Leonardo lazima umtaje. Leonardo ni kijana mdogo mwenye kipaji kikubwa. Ni kijana mdogo ambaye hana nyama nyama, lakini uwezo anao. Anasema bila D mbili. Ila yule jamani noma. Sasa Leonardo bwana atakuwa kwenye stage pale kwa zaidi ya nusu saa au dakika 40. Umeona, au lisaa zima pale kwenye stage. Mimi nitaiongoza ile jahazi zima. Umeona, nitakuwa napanda na chapa comedy na shuka, napanda chapa comedy na shuka. Atakuwepo Oscar Nyerere, atakuwepo Wakubeti, atakuwepo Masai wa mjini, anatokea Dodoma. Na kuna comedian mmoja mkubwa sana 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 ambaye atakuja kama surprise, ambaye atakuwa pale. Lakini tuna wanamuziki wa kizazi kipya naye atakuja kama surprise. Kikubwa ni kwamba watu wa Kahama wajiandae kufurahi na kucheka na kujiweka sawa. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Bibi Mboni Mhita atakuwa kama mgeni rasmi. Na mkuu wa wilaya Kahama, pia mkurugenzi wa wilaya pale, na pia atakuwepo pale. Umeona, kama mgeni mwaliko. Kwa hivyo kwenye kuhakikisha kwamba kila watu ambao ni wa maana Kahama watakuwepo siku hiyo pale.
Umeona? Kwa hivyo ndio maana nataka tu kuambia kwamba popote pale ambapo upo na wewe ni mtu wa Kahama au ni mtu wa Mwanza au ni mtu wa Musoma au ni wa Nzega au ni wa Shinyanga, umeona sogea karibu, au Nyakanazi kule, Bukoba, Muleba wapi, sogea karibu.
Sogea karibu. Ngara kule karibu na Rwanda.
Ngara karibu na bwana kule penyewe kule kuna sehemu inaitwa Benako kule.
Mimi mtaalamu.
Ngara kule kule kule. Mpaka vizuri sana. Mimi nataka nini nikapumzike kule kama siku mbili tatu. Nasikia ni yaani mtu ukimwona yani kama Rwanda kama Tanzania.
Wanakuja kama wanakataa.
Bwana jamani, Tanzania ni nzuri. Bwana itakuwa ni hatari. Sawa na show ya aina yake. Kwa hiyo na tumeamua tuweke kiingilio cha kawaida. Actually ambayo tumefanya 50,000 VVIP ambayo itaambatana na chakula cha usiku. Umeona, alafu VIP ambayo itaambatana na kinywaji itakuwa ni 30,000. Alafu regular sasa hao tunaamini watakuja wameshakula na wameshakunywa.
Washakula ugali ndani.
Hawa sasa na wenyewe watakuwepo. Watakuwepo. Regular ni shilingi 10,000. Umeona, waje kuenjoy. Na sisi comedy zetu hatuna matusi, hatuna kumtusi mtu au kusema vibaya mtu. Ni comedy za familia. Umeona, ndio maana mtu bwana, una msichana wako, una mme wako, una mama yako amekuja kutembelea.
Kumbe hata kapo zinaruhusiwa.
Kapo ndo zenyewe kabisa. Yani una mama yako amekuja kutembelea, ndugu zako wamekuja kwa ajili ya Christmas, walete. Siku ya Christmas yenyewe ni siku ya familia, sio siku ya mtoko kabisa. Kwa hivyo bora tutoke mapema. Umeona? Na tutoke mapema na mtu aje tu amevaa nguo ya Christmas, kwa sababu tunaweza tukawa pale mpaka saa 6. Umeona, ambapo ndo Christmas yenyewe.
Na siku ikapinduka pale, tukashangilia Christmas.
Naam, Christmas ikaanzia pale kabisa kabisa.
Sawa. Kiufupi usiku wa mkesha wa Christmas, kanda ya Ziwa natakiwa ifahamu Kahama kuna tukio.
Kabisa.
Nataka uzungumze na wadau kutoka kanda ya Ziwa. Waambie waje siku hiyo.
Bana, wadau wote kutoka kanda ya Ziwa, Cassette of Milk, maeneo ya Geita kule, Chato kwa mzee wetu, kote huko umeona kule kwa Mheshimiwa Biteko kule, umeona wote wale wahakikishe kwamba siku hiyo tunakutana wote Kahama, wachimba madini na watu wote wa maana kanda ya Ziwa siku hiyo wanawasha magari wanakuja pale. Umeona watu walioko Shinyanga, umeona pale mjini manispaa na wenyewe pia wanakuja siku hiyo Kahama. Kahama moto utawaka wa comedy. Ni kwa mara ya kwanza tunamleta Leonardo, mimi mwenyewe MC Pilipili nakuja, lakini pia atakuwepo Matabe yule nimekoma, na yeye pia atakuwepo, atakuwepo Masumbuko, atakuwepo Wakubeti, atakuwepo Oscar Nyerere na makomedian wengine wakali. Na pia tuna dada mmoja ambaye anafanya vizuri sana anaitwa Sibomana. Sibo naye pia atakuwepo kwenye kuhakikisha ya kwamba kila anayefika pale anacheza mziki, anacheka vizuri sana, ana enjoy. Comedy zetu sisi kama nilivyosema toka awali zinaangalia kwanza umri na zitaenda vizuri. Umeona, zitaenda vizuri sana. Tunataka tuanze kwa muda saa 5:30, saa 5:30 sasa kasoro show hiyo imeshaisha. Kama una sehemu yoyote ambayo unataka kwenda baada ya hapo ni ruksa. Lakini hakikisha kwamba unawahi, unajiweka vizuri, unajiweka sawa, unapanga panga vitu vyako unaviweka sawa, kwa sababu wakali wote wa comedy wa Tanzania watakuwepo Kahama siku hiyo.
Sawa.
Usidanganywe kabisa.
Sawa, tumeshaliweka sawa ile MC Pilipili. Kabla hujaenda kumaliza, nataka kwa haraka haraka sana unipe maoni yako kuhusu timu yako kwa sasa.
Mwanzima sasa
Ni mbaya au sio mbaya? Unajua hata usemeje?
yani sasa ile unajua ile hali yote ilitokana Tabora ile.
Tabora walitibua ile.
Yaani Tabora utakuwa tufunge angalau moja. Sasa kufungwa tatu, yani pale ilichanganya pale, yani mpaka tukahama tena. Matatu tatu nyingi sana, yani tatu nyingi sana.
Pale Tabora walivuruga mfumo.
Unajua moja, yani moja basi kesi inaendelea tena nini, mbona huyu imetokea bahati mbaya, lakini tatu, tatu inaonekana huyu anayefanyiwa jambo hilo yani kama haiko serious.
Nyingi.
Sasa pale unajua ndio tulivurugwa pale.
Mfumo katibuka.
Pale mfumo katibuka. Sasa ndio maana tukienda kule kwa Waarabu ile hali inakuwa tete na nini. Sasa hapa wanavyoenda kule Kongo, mimi nafikiri tunawaombea tu kila la heri.
Kongo hiyo.
Tunaombea kila la heri, mambo yataenda vizuri inshallah. Sisi bwana ni wenye timu, tunakonda kwanza. Ndio maana sasa hivi hata ukimwangalia Ally Kamwe ile miwani yake kuna namna inashuka, akiwa anaongea anapandisha tena.
Uso unarudi ndani.
Uso unarudi ndani. Yaani kuna namna unajua mtu anakonda mwili lakini Ally Kamwe kichwa kimekonda kuangalia maeneo haya. Kwa hiyo nani ile miwani wewe mwangalia anaongea tu, na sasa hivi ni alhamdulillah nyingi kama Sheikh Kishki, kila akiongea lazima apandishe miwani tena. Ndio Ally Kamwe, jipe moyo.
Maisha yanakupanda na kushuka. Sasa kwenye kushuka ndo tulipo sasa hivi. Lakini sisi tunaamini timu yetu iko sawa, itaenda vizuri, na wataenda sawa. Wewe ngoja tuangalie kule.
Mnatoka lakini.
Yani kule ndio ukiangalia basi TP Mazembe ile bwana.
TP timu kubwa.
Ile ni hatari kabisa bwana. Ile ni timu kubwa sana ile. Lakini mimi na uhakika Aziz Ki akipangwa, Pacome awepo, muda awepo. Mimi na uhakika tunaweza tukajitahidi. Lakini ni wachezaji pia wa Yanga wajue ya kwamba wanabeba matumaini ya watu walio wengi. Yanabeba stress nyingi sana mpaka za ndoa unajua za watu kwenye timu. Unajua unaenda mpaka baby bwana niache.
Kumbe Yanga.
Yani mke wako ukimwangalia unaona kama Tabora hivi. Yani kabisa.
Mnapisha.
Yani unatupa stress kubwa. Na hii kama nilivyosema isababishwa na nanilie. Unajua zile unakuwa upo baa hivi, unakunywa ghafla mtu anakuja. Asali nyuki wadogo, nikamwambia toka na nyuki wako wewe. Toka na nyuki wako najua.
Ukajua Tabora.
Bora nzi kuliko nyuki. Nyuki wadogo wa Tabora wa nini? Wa nini? Tutatumia sukari au sukari guru. Nyuki wadogo, wewe nyuki wadogo walichotufanya unakijua? Sababu nyuki wadogo yani mtu watoto hata hawana majina wanatufunga watu wazima.
Kumbe mtu kwa zake anafanya biashara.
Hii hapa biashara tu tunamchukulia hatua kabisa. Hatari sana.
Bwana msimi, nikushukuru sana.
Bwana asante sana kaka.
Kila la heri kuelekea tarehe 24. Nafikiri wakazi wa Kahama, wapenda burudani, wafuatiliaji wa Mpenja TV pia wataenjoy kile ambacho mtakwenda kifanya.
Yeah. Yeah, bwana mimi nashukuru sana bwana. Najua mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo Kahama of course tuna muda sio mrefu tutakuwa tunataja sasa tiketi za wapi. Lakini kwa sasa tiketi ziko pale ofisi za Vunja Bei Kahama, tiketi pia ziko pale hotelini penyewe, tiketi pia zipo pale Famous Barber Shop, tiketi pia zipo pale Savco, tiketi pia Savco Fashion, la tiketi pia ziko pale Chomazon na tiketi zipo pale 101. So kama upo Kahama hakikisha unapata tiketi yako. Lakini pia tiketi ziko kwenye app ya Nilipe app ambayo unaweza ukawa tupo nyumbani alafu ukanunua tiketi kwenye app ya Nilipe app. Kwa sasa hivi moja kati ya kitu kikubwa sana cha msingi, pata tiketi yako kwa sababu watu ni wengi. Ukumbi ule una zaidi ya kuingiza watu 1000. Ili upate siti nzuri, pata tiketi yako mapema ili siku ya kesho kama umefika na umekaa vizuri na una enjoy. Leonardo na MC Pilipili, yani ni King na Young King, hatari.
Kubali.
Nashukuru.
Asante sana kaka. Bwana huyo ni MC Pilipili ametueleza mengi kuhusu tarehe 24 mkesha wa sikukuu ya Christmas pale Kahama Christmas Comedy Festival. Wakazi wetu wa kanda ya Ziwa mnakaribishwa pale majira ya kuanzia saa 4, kuanzia saa 1 mpaka saa 5 tutakuwa
Hapo saa moja. Saa 1 mpaka saa 5:30, saa 6 kasoro.
sawa, tutakuwa tukio limeshakwisha. Karibuni sana. Ni taarifa kutoka Mpenja TV, tumezungumza mengi na MC Pilipili. Nafikiri sina la ziada, nakushukuru sana ambaye umenitazama tangu tunaanza mpaka hivi tunafika ukomo. Kwaheri.